Kazi ya maana sana niliyoiona hapa ni kwamba mwaka wa jana mlikuwa na maazimio 6. Msajili wa hazina ametuambia kwa zaidi ya 90% maazimio hayo yamefanyiwa kazi. Maana yake ni kwamba huu sio mkutano wa kupiga picha, ni mkutano wa kazi. Sababu baada ya maazimio tutakayoyafanya hapa, basi tutakuwa na muda tena wa kufanya tathmini kujua yale tuliyoazimia mwaka wa jana yamefanywaje kazi. Na kwa sababu hiyo niwapongeze sana sana sana, kwa sababu mkutano huu kwa kweli unaongozwa na kanuni from the boardroom to action, kutoka kwenye ukumbi wa mikutano kwenda kwenye matokeo. Na kwa kweli sisi Watanzania milioni 60 tunategemea kundi hili dogo la watu 600 kutubadilishia maisha yetu kupitia kazi zenu. Kama tunazungumza umaskini kwa watu, umaskini huo pamoja na sekta binafsi, serikali anapaswa kuwa kiongozi wa kwanza wa kuondolea watu umaskini kwa kutumia taasisi na mashirika yake, kwa kutoa huduma bora, lakini kwa kukuza uchumi wa nchi hiyo ili watu hao waweze kukomboka kutoka kwenye umaskini. Ninyi kundi dogo mmebeba matumaini ya Watanzania milioni 60. Wakati mnakutana hapa, mjione kuwa mnalo deni kubwa la kutusaidia Watanzania milioni 60 kuboresha hali zetu na maisha yetu. Mmeanza vizuri, mmepiga hatua. Mimi nafahamu mabadiliko mahali popote huwa yana kawaida ya kupingwa na kuona changamoto. Ukileta jambo jipya kwenye jamii yoyote, badala ya watu kushughulika na jambo, watashughulika na mtu ili wakae kwenye hali yao ya kawaida walioizoea, comfort zone. Ninyi mmekataa kukaa kwenye comfort zone, mmeamua kujaribu kwa namna mpya. Mabadiliko mlioyafanya mnaita reforms, endeleeni nazo. Na msisubiri watu wote mkubaliane, haitatokea. Haitatokea watu wote siku moja waseme ndio. Na ukiwakuta watu wote siku moja wanasema ndio kwa mara moja, basi ujue kuna shida mahali fulani. Lazima atokee mtu mahali fulani ahoji hiki na kile. Lakini msiwasubiri wale wanaowavunja moyo. Anzeni kuanzia hapo mlipofika, na miaka mitatu hii mliofanya, minne mlioifanya, imetupa matumaini na ushahidi kuwa tunapiga hatua kubwa, na sisi kama serikali tunaona fahari na heshima kubwa ninyi wenye viti wa bodi, watendaji wa taasisi, kwa kuendelea kuongeza mapato, lakini muhimu zaidi kwa kuendelea kuyakuza mashirika mnayoyaongoza. Mheshimiwa Makamu wa Rais ametoa maelekezo kadhaa na mimi nisingependa kuyarudia, mnayakumbuka. Moja alilozungumza ni kuhakikisha kuwa mianya ya upotevu wa mapato inaendelea kudhibitiwa. Yule aliyeniambia kwamba nitakuwa na maelekezo, maelekezo mimi sina. Kazi yangu mimi ni kufunga mkutano. Msinipe kazi ambayo sikujiandaa nayo. Nimejiandaa kufunga mkutano na naufunga mkutano huu kwa kusema hivi, mkayafanyie kazi yale mliyokubaliana kwenye mkutano huu. From the boardroom to action. Mkaseme kidogo, mtende zaidi. Tumewekwa kwenye makundi mbalimbali, wako wanaojua kusema, waacheni waseme. Ninyi fanyeni kazi yenu ya kubadilisha mashirika yenu. Aliyekuwa anakusanya shilingi moja mwakani aje amekusanya si nyingi, kusanya shilingi moja na senti 50, uwe na hatua, usirudi nyuma. Hayo ndiyo maneno ningeweza kusema, nimekuja kusema ile wakati wa kufunga mkutano. Lakini eti maagizo na maelekezo sina.